Na hajawahi kutembelewa na mtu yao hata moja. So tuna depend na the community. Serikali ile inatupatia saa ile ime reduce kidogo, the community, the partners wanatusaidia, ndio tunaona the smooth running. Kama wamama mnajua hawawezi kaa without kasabuni ya kuoga. Ni kweli? Yes, tafadhali nimemuomba. Mkiona ninamuomba na nimefurahia sana Abdi kwa sababu ameniweka kwa forum ya partners. Tafadhalini msifunge masikio. Sawa sawa.
Jambo ya kwanza kama kaunti ya Isiolo ambapo imetulemea na inahusu kina mama ni kiwango kikubwa sana cha wasichana wadogo wanaopata mimba kabla ya kufikisha umri unaofaa.
Na tunahakikisha wamama tumewaweka kwa hiyo mpangilio. Tunafanyia training, kuna kitu tunatoanga training. What are we training on mama? Tunawapatia masomo. Kuna masomo unapata shule ya kufanya 1 plus 1, lakini kuna ile ya biashara ya maisha.
National Women's Day.
Happy International Women's Day.
Happy International Women's Day.
So this is International Women's Day, and this is the day for women.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Huku ulimwengu ukitarajiwa kusherehekea siku ya kimataifa ya kina mama duniani hapo kesho, yani International Women's Day. Sherehe hizi zimefanyika hii leo katika kaunti ya Isiolo katika jela la wanawake, yani GK Women Prison. Wito umetolewa kwa washikadau kuwakumbuka wafungwa, kwani wana shida nyingi zinazowakumba.
Ni siku yetu, ulimwengu imetegea wamama kwa sababu wamama ni watu wa nguvu, si kweli? Mnakubaliana na mimi? Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hoye! Wow. This is the International Women's Day. Inasherekewa 8 March ulimwengu mzima na kurecognize wamama. Mwaka hii tumepewa theme yetu iwe for all women and girls, right, equality and empowerment. This theme adds action to unlock equal rights, power and opportunity for women. This is for us to join voices with the people around the world and shout our message for equal rights loud and clear. Women's rights are human rights. We celebrate all women in all diversities. Kwa wale watu hawakuweza kupata masomo wakiwa huko nje na wale wangetaka kuendeleza masomo yao hata wakiwa hapa gerezani, wanasoma na hata wanaanzia, hata wale wanaanzia chini to the highest level mtu anaweza jisikia, kwa sababu wakimaliza ile the system, the curriculum yetu vile inaenda, kama ni secondary school tunatafuta ile prison iko na hiyo facility ya secondary school, tunawapeleka huko wanasoma. Wakihitimu kwenda university still tunaendelea na wao. So tuna depend na the community. Serikali ile inatupatia saa ile ime reduce kidogo, the community, the partners wanatusaidia, ndio tunaona the smooth running. Kama wamama mnajua hawawezi kaa without kasabuni ya kuoga. Ni kweli? Yes, tafadhali nimemuomba. Mkiona ninamuomba na nimefurahia sana Abdi kwa sababu ameniweka kwa forum ya partners. Tafadhalini msifunge masikio. Sawa sawa. Mtanisaidia. Yeah, hawa mama wanafanyaka tuwe beggars. Na si wamama, ni wafungwa wote. Hata hapa tuko na wasee wengi sana. Mkubwa yao atapata nafasi yake atasema. So tafadhalini, hao watu wetu tumewafundisha hiyo vitu zote tumewafundisha, wakitoka ombi langu, wakitoka gerezani tuwakumbatie. Si ni kweli? Kwa sababu sisi tunaweza fanya kazi kubwa sana ya kurehabilitate them, lakini kama hakuna pahali wataweza enda kuland, soft landing, tunaona tena watarudi jela.
Kadhalika, wito umetolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGOs kwa wazazi, haswa kina mama, kuhakikisha mimba za mapema kwa watoto wasichana zimepunguzwa, kwani viko juu sana.
Mama hoye! Leo ni siku njema ya kufurahia kwamba tunasherehekea siku ya kina mama duniani. And we are among the women to be counted. Na leo ni siku ya furaha kwamba mama amepewa kipao mbele, na sababu mama anafanya kazi ya muhimu na ya maana katika jamii. Hakuna jamii ambayo inaweza thrive without a woman being at the forefront. Jambo ya kwanza kama kaunti ya Isiolo ambapo imetulemea na inahusu kina mama, ni kiwango kikubwa sana cha wasichana wadogo wanaopata mimba kabla ya kufikisha umri unaofaa. Kama kaunti ya Isiolo, statistics inatuonyesha kwamba 17% of women, no, yeah, 17% of women that are below age are getting pregnant, ambayo iko juu kuliko the national rate at 15%. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kati ya wasichana 100, 17 watapata mimba kabla hawajafikisha umri. Hiyo ni jambo ambalo linarudisha kina mama nyuma. Kwa hivyo sisi wote leo ningependa tukienda hapa ama tukitoka hapa tukuwe na msimamo mmoja ya kwamba tunasema wasichana wadogo wasishike mimba kwa uzito. Among all the women in Isiolo, 66% of them will have undergone one form of GBV. Watakuwa wamedhulumiwa kwa njia moja au nyingine, including sexual and gender-based violence. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi wote tuweze kukomesha dhulma kwa wamama, wasichana wadogo, including issues kama FGM na wasichana wadogo kuozwa kabla hawajafika umri.
Tume ya Jinsia na Utamaduni na ambayo inaongozwa na aliyekuwa mwakilishi kina mama Isiolo Rehema Jaldesa ikiwa na ujumbe huu kwa kina mama.
From the National Gender and Equality Commission, sisi kama tume ambayo inashughulika na dhuluma ya kijinsia na usawa, sisi tuko hapa leo kushirikiana na all the partners, development partners, kwa sababu tukisherekea wale wamama wako huko nje, tunataka pia kusherekea na wale wamama ambao wako ndani ya magereza, kwa sababu we want them to feel part and parcel of the society, kuwa wao pia ni watu kama kawaida, si ndio wamama? Mko na haki kama wale wamama wengine. That's why tuko hapa leo. Our mandate is to promote gender equality and non-discrimination. Na tukiangalia mambo ya gender equality and non-discrimination, kazi letu ni kuangalia maslahi ya wale tunawaita special interest groups. Special interest groups ambao wamama wako ndani, walemavu, watoto, wale tunawaita minorities and marginalized, older persons. That's why we are here today joining all the partners. Then, as the National Gender and Equality Commission and Isiolo, tuko na bahati kwa sababu at the helm, huko at the top of the commission, we have a person called the chairperson of the commission. Na chairperson huyo, Mungu alitusaidia kama Isiolo, the chairpersons come from here. Mnamjua? Do you know the chairperson of the National Gender and Equality Commission? Anatoka Isiolo, si ndio? Na ametuma salamu za, kwa sababu hatungeweza pia kuwa hapa na hapa ni nyumbani, na asitupee salamu, si ndio?
Mgeni wa heshima katika hafla hiyo, meneja wa benki ya Equity Isiolo, ametoa wito kwa kina mama Isiolo kujikakamua na kuhakikisha wanaafikia malengo yao.
Na tunahakikisha wamama tumewaweka kwa hiyo mpangilio. Tunafanyia training, kuna kitu tunatoanga training. What are we training on mama? Tunawapatia masomo. Kuna masomo unapata shule ya kufanya 1 plus 1, lakini kuna ile ya biashara ya maisha. So we give financial skills. We also give entrepreneur skills that we give to our customer. At the same time, wamama tunawapatia good practice of life. We give mentorship and coaching. So ningependelea sana those stakeholders, all the partners have came here, wanasema wanadeal na wamama deal. My humble request and call for your support so that we can partner together kama Equity Bank Isiolo, so that mnapanga tuweze kuonana na hawa wamama. Kama for example Hope NGO, mkifanya mkutano yenu, can you put a financial discussion in your wamama? Kwa sababu we can't live without finance. It's part of us. But do we understand How to make money, how to manage money, how to keep money, how to spend the money, the little we have. So we shall offer for free with my team coming to your offices where the meeting ahead. Kama imefanyika kwa hoteli, please always give us an invite so that we can come and talk to our mama.
Keki itakatwa baba wewe.